Mwigizaji huyu alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kuigiza nafasi ya Superman katika tambala la Superman la mwaka 2025 likiongozwa na James Gunn, lakini mwishowe akaamua kupewa kucheza jukumu la mpinzani mkuu wa Superman aliyefahamika kwa jina la Lex Luthor. Hata hivyo, wadau wa filamu wamempa kongole nyingi kwa kuweza kuucheza uhusika huo kwa ustadi mkubwa. Kwa yakini jukumu la Lex Luthor limemfaa mno mwigizaji huyu. Ukiachana na suala hilo, ni huyu huyu pia aliyewahi kuwa kwenye usuhuba wa kimapenzi na mwigizaji mwenza Jennifer Lawrence. Usuhuba wao wa kimapenzi ulianza kwa mara ya kwanza wakati wa kurekodi X-Men First Class mwaka 2010. Penzi la mtaalamu huyu likamlevya chakari mtoto wa watu, naye hakukoma kumsifia katika social media. Mwaka 2012 kwenye mahojiano na Elle alisema hadharani ya kuwa Nick ni mtu amfanyaye acheke kwa furaha kuu akiwa naye kuliko mtu yeyote yule. Vina muda basi. Mwaka 2013 wakatengana kwa muda mfupi kwa sababu ya ratiba za kikazi. Wakati huo Nick alikuwa kwenye matayarisho ya Mad Max na Jennifer alikuwa na Hunger Games, lakini waliweza kurudiana. Kipindi hiki umaarufu wa Jennifer ulikuwa juu mno, akitamba na filamu ya Hunger Games pamoja na tuzo yake Oscar. Na mwezi wa Agosti mwaka 2014 wakiwa wanarekodi X-Men Days of the Future Past walitemana rasmi tena, waliachana kiustaarabu, wakabaki kuwa marafiki na wakaendelea kufanya kazi pamoja katika mfululizo wa filamu za X-Men. Na mnamo mwaka 2015 Jennifer Lawrence alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Diane Sawyer, kati ya mengi aliyopata kuyasema, lakini pia alisema ya kuwa Nick was a great boyfriend. Huyu ndiye Nicholas Hoult, kijana mtukutu kwelikweli aliyeinogesha vilivyo filamu ya Jack the Giant Slayer. Yale maharage ya ajabu aliyoyaleta nyumbani kwao yalisababisha taharuki duniani.
Kijana huyu machachari jina lake kamili ni Nicholas Caradoc Hoult na amezaliwa tarehe 7 Disemba mwaka 1989 huko Wokingham, Berkshire, Uingereza. Ni mtoto wa tatu kati ya wanne wa mama mwalimu wa piano Glenys Brown na baba rubani. Si ajabu vijana wa kileo tukamwita huyu jamaa mboga saba. Huyu si miongoni mwa akina Yahe kama sie wazee wa pangu pakavu nitilie mchuzi. Wanasema watu maji hufuata mkondo, kwani bibi yake upande wa baba, Bibi Anna Niego, alikuwa ni mwanamaigizo na alipata kucheza filamu maarufu katika miaka ya 1930 na 1940. Nikolasi alianza kuigiza mapema mno akiwa na umri wa miaka 3 na mnamo mwaka 1996 alionekana katika filamu ya Intimate Relations na filamu hii ikamfunulia njia ya mafanikio. Isemavyo na wahenga wa Kibantu, nyota njema huonekana asubuhi liamba kabisa. Hivyo ndivyo jinsi ilivyodhihiri kwa nyota huyu. Alijipatia umaarufu baada ya kucheza jukumu la Marcus Brewer katika filamu ya About a Boy. Filamu hii ilikuwa ni ya kimataifa na ilikuwa na mafanikio makubwa. Nikolasi amekuwa ni mwigizaji hodari na mwenye uwezo mkubwa wa kuigiza. Anasifiwa mno kwa kubadilika badilika. Katika miaka ya 2007 hadi 2008 aliigiza kama Toni Stowman katika series ya Skins. Jukumu hilo ambalo lilimsaidia kubadilika kutoka kuigiza kama nyota mtoto hadi nyota mkubwa. Nikolasi amefanya kazi katika filamu zilizofanikiwa mno sokoni kama wajuzi waitavyo blockbuster film. Mathalan X-Men First Class ya mwaka 2011 alimocheza kama Hank McCoy anayejulikana kama Beast. Aidha, mwaka 2013 aliigiza filamu ya Jack the Giant Slayer. Katika filamu hii alivaa uhusika wa Jackie, kijana aliyefanya shughuli pevu ya kumwokoa binti mfalme Malkia Isabella katika ulimwengu wa majitu. Kimsingi vita aliyoianzisha mwenyewe ili mjuzu kuimaliza yeye mwenyewe.
Halikadhalika mwaka wa 2015 tukaja kumwona tena katika tambara ajuadi kabisa la Mad Max Fury Road, alimocheza kwa jina la Nux, mmoja wa wahusika stadi katika hii filamu ya Mad Max Fury Road. Nux alikuwa ni mmoja wa wapambanaji machachari mno wa jeshi la Immortan Joe. Wapambanaji hawa watukutu walipenda kifo zaidi ya chakula, waliitwa War Boys, yaani vijana wa vita, na waliishi katika makazi mahususi yaliyofahamika kama The Citadel. Lakini baadaye huyu Nux aliungana na Bwana Max Rockatansky na Imperator Furiosa katika harakati za kujikomboa. Na pia ukienda kuitizama Superman ya mwaka 2025, huyu Hoult aliigiza kama Lex Luthor, mwanasayansi na bilionea aliyemiliki kampuni ya LuthorCorp. Alimchukia na alimwekea wivu mkubwa Superman. Aliona kama ujuha tu Superman kiumbe mgeni kutoka sayari ya Krypton kujizolea ujiko kama mkombozi wa sayari ya dunia, ilhali yeye ni wakuja tu. Akasema ngoja nimkomeshe mshenzi huyu. Akachukua vinasaba vya DNA ya Superman na kisha akamuunda mtu mwenye kufanania mno na Superman. Akamfanyia hila za kutaka kumuua, akamchafua kwenye mitandao ya kijamii. Akauongopea umma kuwa Superman ni tishio kwa amani ya dunia. Serikali na jamii ikamchukia mno Superman. Superman alikiona cha moto, alitamani aikimbie dunia. Lakini pamoja na hayo, Nicholas ameonekana katika filamu nyinginezo, ikiwa ni pamoja na The Favorite ya mwaka 2018, Nosferatu ya mwaka 2024, na pia aliungana na maonyesho ya televisheni akiigiza kama mtawala Peter wa tatu katika mfululizo wa The Great kati ya mwaka 2020 hadi mwaka 2023, mradi ambao ulimletea ushindi wa tuzo kadhaa na kumletea nomination za Golden Globe pamoja na Emmy. Nick yupo kwenye usuhuba wa kimapenzi na modo Brianna Holly tangu mwaka 2017 na wana watoto wawili. Aghalabu hutumia muda wa mapumziko kujumuika na familia, akithibitisha mahaba makubwa alionayo kama kichwa cha familia.
Nicholas Hoult ametuburudisha na hata kutuelimisha kupitia talanta yake ya uigizaji. Nasi FARUMAIN tunathamini na kuheshimu juhudi zake katika uga wa filamu